Kizazi mlichokificha, mlipoficha na kichukua hicho kizazi, wale walinzi mlikuwa mmeweka walinde pale, wote tunawapiga kwa moto. Alafu ninakichukua kile kizazi kwa mamlaka ya jina la Yesu na kirejesha mahali pake. Kuanzia leo tunakiwekea moto, mtakigusa tena. Aya, chomoka, kusema kila kitu cha tumboni muondoke. Chomoka, nafungua milango ya kuondoka, msirudi hapa. Moja, kwa jina la Yesu aliye hai, nenda kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa kumempa uzao kuanzia leo. Sifa na utukufu vikurudie wewe na wale wote wako namfuatilia, wote tumekwisha kuwapiga na watamuona tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tuseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kizazi kimerejea. Hebu sema kizazi kimerejea. Sema tena kizazi kimerejea. Tamka kwa ujasiri, kizazi kimerejea. Tamka kwa ujasiri, kizazi kimerejea. Na nguvu ya Mungu inashuka kumuinua sasa. Tunapohesabu mara saba inamuinua. Sema moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Mungu amuinue tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Pigie Yesu makofi mazuri.
Wakusifiwa ni Yesu, wakuabudiwa ni Yesu, wakuheshimiwa ni
Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie tena Yesu makofi mazuri.
Tumpe sifa Yesu,
Sema amen.
sifa Yesu.
Nyumbani kwako zipo dawa? Eh? Zile dawa mko karibu na kina Majifti? Majifti njoo na mama Ezi.
Hapo ndipo moyo wangu.
Ukawape hawa wazichome, sawa? Ukawape hawa wazichome. Nishajua huyo wewe baada ya kuchukua dawa umechukua mamutu inayoendelea kuzuia. Unanielewa? Kuna siku ulikuwa unaona kama vile tayari mjamzito, si ndio? Sasa hiyo ilikuwa ni yenyewe. Sasa leo kayachome yale na Mungu ametenda. Unaenda kuzaa, sawa? Ni wapi mamlaka mkachome yale asiwarudie kwa jina la Yesu, sawa? Amen. Naam. Hayo uje niletee, sawa? Uwape hawa niletee hayo mawe. Ile ukombozi ile ya Geita. Sawa, Mungu ameshatenda. Ukayatoa. Unajua askofu wake anaitwa Malisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Jamani, tuko kwenye vita, sema tuko kwenye vita. Tangu tulipotangaza Jumapili kwamba tumetangaza vita eneo hili la Kasandalala. Amen. Na nikasema kuna matukio yatatokea, ni mengi yametokea, sawa? Wengine wametenguliwa viuno, wengine wamepigwa miguu, wengine huku mnajijua wenyewe. So, kila mmoja hapa amepigwa kivyake, walikuwa wanajaribu kupigana. Haleluya. Na wengine wakasema tuhamishe hapa. Sasa tupe milioni 4. Tuhame. Kumbe nakufikiaje mama? Maria. Sasa tupe milioni 4 tuhame hapa, tuhame sehemu za wizara nyeti za shetani za juu. Haleluya. Somo lilikuwa nasema kuzitambua na kuziepuka, namna ya kujua kuziepuka, si ndio? Lakini tulizitambua wa Ijumaa kuna vitu waliongeza siku ya Ijumaa. Haleluya. Tunaendelea kipengele C pale pale. Lakini kabla ya hayo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maelekezo ya Mungu, naomba uendelee kujiandaa. Kuna somo linakuja linasema linahusiana na mavuno. Haleluya. Haleluya. Kwa nini watu wanaombewa lakini havuni? Si ndio? Linahusiana kuna Mungu amenisemesha usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walishawahi kulima mpunga? Mlivolima mlifanikiwa?
Eh? Lakini kuna wengine walifanikiwa eti. Mwaka uliofuata mkakosa hata mmoja, si ndio? Na kuna watu hapo walikuwa watoaji, lakini kwa kuwa hawajaona matokeo utoaji. Watu walikuwa ni wa kanisani, walipoona kuna yani kila ibada ya maombi ya asubuhi, lakini ni washauri wote ambao mnaombaga asubuhi, mnanielewa? Msiache kuja, anzeni upya kwa spidi kubwa, maana kuna visasi vya ajabu viko nyuma. Anzeni kwa spidi ya juu, kwamba sasa nimekujua shetani, kisa tumetangaza mamlaka. Niliwaambia Ijumaa nikasema huu mwaka mpya wa serikali za dunia, mnanielewa? Wanaandaa zile roho chafu zinaandaa kafara kwa ajili ya mwaka mpya. Lakini tukasema tunazuia hizo kafara kwa jina la Yesu aliye hai. Kasandalala hii, hata wanaonisikia, kuna watu miungu watu walishakaa huku, kila mwezi lazima wazike mtu huku Kasandalala. Wanaoishi Kasandalala wanajua wanachokisema. Wanazika watu. Ili eneo lilitekwa na shetani, ni mahali wale maajenti waliokuwa hapo Darafuma enzi hizo, kwamba Darafuma isije ikafanikiwa ikainuka au ikaendelea, ndio walishahamisha majeshi huku. Tulipambana pale nani Darafuma mpaka Darafuma ikawepo, watu wapo wanashangilia, lakini wapo watu walioumia pale kwa ajili ya pale. Haleluya! Na hii Kasandalala, sema amen. Na hii Kasandalala, sema amen. Sikilize, na hii Kasandalala, na hii Kasandalala, tukiungana pamoja tukabomoa hizi falme tulizoanza kubomoa, na soko litawekwa kwa jina la Yesu, haijalishi leo au kesho. Kwa hiyo hizi falme za huko ambazo zimejiweka, tumetangaza vita Jumapili iliyopita ya kwamba tunazichimbua na tayari ziling'olewa, japo walituma majeshi yao, tukasema tupo, maana shetani alishindwa tokea mwanzo. Naomba nielewe, adui tunayeshindana naye alishindwa tokea vita, alianzisha mbinguni akashindwa. Kwa hiyo tunapambana na adui ambaye alishafanyaje? Jemedari Yesu yuko upande wetu. Sema amen. Sema tena amen. Haijalishi unapita kwenye mapito gani. Haleluya. Haleluya. Haijalishi upo kwenye mapito gani. Hapa ndipo nataka nikutofautishe kati ya wanadini na watu walio na Yesu. Walio na dini hawana tumaini, wao wana vitu vinavyoonekana, lakini walio na Yesu wanalo tumaini. Hata apite kwenye moto anajua lipo tumaini, yupo abebaye moto, akiingia katikati ule moto haukuchomi. Huyo ndio dili naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Narudia tena leo iweke akilini mwako hii Kasandalala, hii Kasandalala naiona hii Kasandalala hivi ninavyoongea, kuna vitu walikuwa wamevibakisha vichache, wameanza kusomba kwenye ulimwengu wa roho, wameanza kufanyaje? Kuvibebelea. Na wengine wapo wanaishi na watu kama watu hapo, lakini ni majini na mapepo yapo huu mtaa, yapo eneo hili kwa ajili ya kuharibu watu, waanzishe misingi, wasimalize kujenga, wasiende kanisani, makanisa yasiinuliwe, kanisa linalojitia kielele kutangaza vita, wanataka kuliua, lakini sio hili. Sema amen. Sio Sinai kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Saa hii tunabeba silaha inaitwa urejesho. Nini? Urejesho. Kila kilichokuwa kimepotea Kasandalala, kwa mamlaka ya Mungu tunayemwabudu, kinarejea kwa jina la Yesu. Kinarejea kwa jina la Yesu. Na ili kirejee Kasandalala, maana yake wewe unayeabudu mahali hapa uwe wa kwanza kurejeshewa. Uwe wa kwanza kurejeshewa, maana wewe ni askari. Haleluya. Sasa tunaenda kujifunza vitu vinavyoitwa kwamba ni namna gani ya kuepuka. Amen. Hizi tulijifunza namna ya kuzing'oa. Ijumaa tumejifunza kwamba tena kule tulisema tuvae.
Hapa mbele kwenye mstari ule anasema tuzitwae zile silaha zote za nani? Za Mungu. Na akasema ule mstari wa 13 kama sikosei, anasema ukisha kuyatimiza haya, ukisha kuyatimiza haya, kusimama. Kufanyeje? Kusimama. Sio kusimama hivi. Hapo ndipo tulisema tutaanzia. Fungua hiyo Waefeso 6 tuanze mstari wa 13 kwa faida.